Huyu mtu anachukuliwa dhamana, anachukuliwa dhamana kwa tuhuma gani sasa? Tuhuma alikuwa anatuhumiwa ikamfanya awe gerezani, ndio hiyo mkurugenzi wa mashtaka upande wa jamhuri umetamka kwamba hauna haja ya kuendelea na shauri na limeondolewa mahakamani. Sasa huyu mtu inadaiwa kwamba ili aweze kurejea nyumbani ni lazima adhaminiwe, dhamana milioni 5, dhamana milioni 10, na sijui waje watu ambao ni wafanyakazi wa serikali kumdhamini na kadhalika. Sasa hii dhamana, swali linakuja, dhamana hii kwa tuhuma gani? Yani kwa kesi gani iliyoko mahakamani? Na ndio maana kinachoshangaza ni kwamba hata ukidhaminiwa, yani hupewi tena tarehe ya kurudi mahakamani. Hupewi tarehe ya kurudi mahakamani kwa sababu hakuna shtaka. Sasa kama hakuna shtaka, huyu mtu anadhaminiwa kitu gani? Kwa hivyo ni katika vituko vilivyo hapa nchini kwetu. Ndio maana tunaona kwamba kuna haja ya kuangalia sana yani utendaji wetu na mfumo wetu wa sheria, kwa sababu tusifanye vitu ambavyo vinaongeza chuki unnecessary. Yani unaongeza chuki ambayo haina msingi, haina kitu. Huyu mtu umeshakaa naye miaka 7, miaka 8 mpaka miaka 9. Lakini bado unaonekana unafikiria tu kwamba unataka aendelee kubakia naye mahakamani. Unafikiria tu kwamba huyu mtu uendelee kumchafua tu, kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kuthibitisha kwamba mtu huyu ni gaidi. Umeshindwa kwa muda wa miaka 9 kuleta ushahidi kwamba mtu huyu ni gaidi. Lakini unapomchukua ukamweka dhamana afu unaomba endelee kuripoti kwa muda wa miaka 3, maana yake tafsiri yake kwamba huyu mtu bado ni mtuhumiwa maana yake. Sasa hiyo unamvunjia mtu heshima, unavunjia mtu heshima yake, unamvunjia mtu adabu. Mambo kama haya hayaleti mahusiano mazuri, hayaleti mahusiano mazuri, lakini pia hayaonyeshi kwamba nyinyi viongozi ni waadilifu. Wale viongozi ni waadilifu. Kiongozi sifa yako unatakiwa mwadilifu, uonekane mtu ambaye una huruma, unajali, una fikra, una nia nzuri na raia, una nia nzuri na watu wako. Kwamba mnatazamaje yani matukio haya katika awamu hii ya sita? Of course tunaweza kusema kuna tofauti kidogo, kwa sababu sheria ilitungwa mwaka 2002 na ni wakati wa awamu ya tatu. Wakati ule wa awamu ya tatu, wakati wa Rais Mkapa, moja katika mambo ambayo yaliyotufanya sisi tuone kwamba dhamira ilikuwa nzuri, Rais aliombwa sana asisaini ile sheria. Kwanza wakati ule mswada ulipopewa bungeni, wananchi au Watanzania wengi walipinga ile sheria na walieleza wazi kwamba sheria hii hapa Tanzania yani haina mazingira, maana yake hakuna mazingira ya hiyo sheria na itatugawa, na ni kwamba imeletwa inaonekana kwamba ina upande, inalenga dini. Yani ukirejea kule kwenye Hansard zile za bunge, haya maelezo yanayokupa utayakuta wabunge wote. Lakini baadaye ilipita ile sheria, na ilipita kwa maana kwamba kwa sababu msemaji wa serikali alisema kwamba wakubwa wanataka ile sheria. Alikuwa ni Mzee Malecela. Kwa hivyo ilipita ile. Sasa sheria huwa haiwi sheria mpaka isainiwe na rais ndio inakuwa sheria. Kwa hivyo matumaini ya wananchi waliopiga makelele makundi mbalimbali ya kijamii ilikuwa ni kwamba Rais Mkapa asingesaini ile sheria, kwa sababu dalili zilikuwa ziko hivyo, pamoja na kwamba imeonekana kwamba ni imepitishwa na bunge, lakini malalamiko makundi na wabunge wote, wabunge wengi, basi rais asingesaini, na aliombwa asisaini, na aliombwa ni miongoni mwa jamii kubwa zilizoomba Rais Mkapa asisaini kwa ni pamoja na jamii ya Waislamu, lakini Rais Mkapa alisaini. Kwa hivyo ilikuwa ni tatizo la kwanza ambalo lilionekana kwamba dhamira sio nzuri kwa tabaka la watu au jamii hapa Tanzania. Sasa ilipofika mwaka katika awamu ya 4 sasa, ambayo ilikuwa ni awamu ya Rais Kikwete, hii sheria ndio ilianza kutumika. Kwa hivyo walikamatwa watu wengi sana, na ndio walikamatwa watu wengi ambao ndio pamoja na mashehe wale walikamatwa, na Zanzibar wakakamatwa, huku pia wakakamatwa wakawekwa ndani. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Ilipofika awamu ya tano walikamatwa wengi sana kabisa, na sambamba na mazingira ambayo sio rafiki, mazingira ambayo hayaeleweki kabisa, maana watu wengi pia wametoweka katika ile vurugu ya kukamata. Kuna watu wengi sana mpaka sasa hawajulikani wako wapi. Lakini kwenye awamu hii ya sita ni awamu ambayo watu wametoka. Kwa hivyo kuna watu wametoka na wanatoka kwa awamu kubwa. Kwa hivyo tukizungumza juu ya tukio hili katika awamu hizi nne, kwa hivyo utofauti wa awamu hii ya sita ni huo unaweza ukauona, kwa maana kwamba huko nyuma sheria ilipitishwa, lakini kwa wakati wa Kikwete ikapita ikaanza kukamata watu, na awamu ya tano wakakamata watu wengi zaidi, lakini katika awamu hii unaona imetoa. Sasa hii inawezekana kabisa kwamba ile swala la nililozungumza lile la ile busara kwamba pengine pamoja kwamba sheria ipo, si ndio, lakini busara ina nafasi yake ya kuangalia kwamba hii inatupeleka wapi sheria. Hii inaonekana kwenye awamu ya sita limetumika, na ni jambo ambalo tunaweza kusema ni la kupongezwa, yani ukilinganisha na ile hali ambayo iliyopita katika Katika awamu hizi ambazo zilizopita. Na msisitizo wangu ni huo, kwa maana kwamba ili kujenga mustakabali mzuri, yani tusing'ang'anie tu kwa maana kwamba kuna sheria, lazima uangalie ile sheria. Hii sheria inatupeleka kwenye utu, inatupeleka kwenye maslahi ya taifa. Si tuseme tu kwamba bana kuna sheria hii basi ndio utekeleze. Kwenye sheria zetu zipo sheria, lakini pia kuna nafasi ya mtu yule ambaye anasimamia ile sheria. Hii nafasi tusipuuze. Yeye anatakiwa azingatie ile hali. Kwa hiyo kuna hiyo hali ya tofauti ya hizi serikali zilizopita na serikali ya awamu.